Chebe.
Halo.
Eh bwana.
Nani wewe?
Ah, bwana Ndanyenda nimekuja.
Mbona asubuhi sana wewe? Wewe umetoka saa ngapi wewe?
Yaani kwa blasa nilipokimbia.
Mlango wenyewe huu.
Ye bwana we.
Mbona asubuhi asubuhi sana wewe je?
Yaani bulasa hapo ndo nimekimbia. Nimetoka kijijini kuja mpaka hapa na hili tairi. Kuongeza mbio.
Haki ya Mungu. Wewe mbona mapema, yani wewe mapema yote hii wewe. Utoke kijijini wewe. Alafu unakuja yani umekimbia kwa miguu.
Nakwambia bulasa hapa nilipo nimechoka. Niko hoi. Na kuja bulasa nitafika kukaa. Kwa taarifa moja tu ndio ilileta mimi hapa nyumbani kwako.
Mmeshaanza matatizo sasa, hizi ndio shida. Mwenye hapa mjini hapa hali ngumu hapa.
Ah, bulasa sio hali.
Eh?
Tatizo nyumbani kule kuna msiba.
Amefariki na?
Bwana msee amekata roho. Msee amekata kamba.
Baba amefariki?
Hapa nilipo msee amefariki.
Sasa mbona ukata na mumu hujaniambia?
Wewe bulasa utapiga simu ipatikane.
Ah, baba.
Wewe bulasa usifanye kulia hapa pa watu. Mjini umepanga bulasa.
Baba amefariki baba.
Bulasa ukilia mwenye nyumba atakuongezea pango.
Wewe potelea mbali. Uchungu wa baba na ujua mimi si mwingine yoyote yule. Ayo yo.
Mimi lakini nauma kweli. Msee amekufa lakini inauma sana.
Bali baba amefariki. Mfariki wake wamefariki farikije?
Sasa
Unafariki namna gani?
tatizo hospitali kule shida. Mimi nimechukua bulasa na yule dingi kumeweka kwenye tenga kumpeleka hospitali, nilipia njiani. Nimesha hapa kurudi nyumbani. Ila bulasa usilie sana, fanya tiondoke.
Sasa
Bulasa.
sasa bora hata angekuwa ni mzana anakana mama yangu mzazi. Sasa alikuwa ali kweli acha nyumba ili watakuwa mchukua mama wa kambo yule. Mdogo wangu titimizalilika.
Basi bulasa punguza kulia. Basi bulasa acha kulia basi, twende kijijini. Maji hata usinawe. Utanawa ukifika huko.
Yo yo.
Basi bulasa nyamaza kulia.
Yo yo.
Inauma sana bulasa, ila mimi nishatokea nyumbani. Pole sana.
Yaani kama ndio ingekuwa hivyo.
Eh.